أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. صدق الله العظيم.
الحمد لله الذي أنزل الكتاب على نبيه Muhammad صلى الله عليه وسلم وجعله كتابا لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، وأمرنا بتدبر ما فيه وتفهم معانيه وامتثال أوامره واجتناب نواهيه، فكم فيه من علم وحكم وعبرة بمن مضى من الأمم. أما بعد، نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ابتغاء مرضاته وقربه وثوابه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. Tunaendelea na somo letu pendwa la fasiri ya Qur'ani kupitia kitabu chetu kiitwacho Tafsirul Jalalain, ikiwa tupo katika Suratun Namli, sura ya wadudu chungu. An-Namlu maana ni wadudu chungu, kama tulivyoelezea kwa haraka haraka, tukaambiana An-Namlu ni mdudu chungu, lakini tutaweza kuja kuambiana, alafu waweza ukampatia jawabu huyo ni mdudu wa aina gani, kama alivyosema Sheikh Muhammad Sawi asema an-namlu hayawanun ma'rufun shadidul ihsasi washammi. Huyo an-namlu ni mnyama mwenye kujulikanwa, ama wanyama wenye kujulikanwa, mnyama aliyekuwa maarufu, mnyama aliyekuwa maarufu. Shadidul ihsas ni mkali zaidi kwa hisia, ana hisia kali mnyama huyo, ana hisia kali, lakini ataja tu kwa unyama, lakini alikusudia hapo ni mdudu, yani ni mdudu mwenye hisia kali. Kadhalika na ni mwenye kunusa kwa ukali, ni mkali sana katika kunusa, yani unusaji wake anaweza akanusa kitu kiko mbali, lakini akakinusa. Hata vile tunavyoona mbwa namna walivyo, lakini yawezekanika pia asimshinde huyo mdudu chungu kwa kunusa. Lau kama tokea jike hapa kapanda wa ni joto, jike la mbwa lina joto mtaa huu wa Pongwe Kati, yatakuja mambwa ya Sumbawanga kule. Yamepataje habari? Yamenusanusa huko wenyewe yaliko huko, harufu ya hilo joto likawafikia huko, wakajua leo tayari kuna mwanamwari ambaye tayari kashaiva. Sasa watamtafuta na anapokuja watakutana hapo. Ikifika usiku utaona kuna harusi hapo. Maana wengi wataalamu wakwambia kwenye kufuga watakaofuge mbwa jike ndio utapata ulinzi, lakini mbwa dume atakutoroka huo, hatolinda hapo, labda mtie mnyororo. Na usiku ukimtia mnyororo siku hiyo pia anakuwa ni mkali kweli kweli, wewe mwenye mbwa aweza akakung'ata. Kama naye akiwa kuna kitu kashakisikia huko alafu amletea vurugu amtia mnyororo, anaweza akakung'ata hata wewe mwenye mbwa. Sote situjue yule alikuwa ni mbunge yule, asema hana dini wala nini, Kitile Ngwale, sio Kitile Ngwale yule, Kingunge, Ngomari Mwiru yule aling'atwa ni mbwa wake, mbwa wake mwenyewe ndio aliyomng'ata yule, mpaka wakamuondoa maishani ya maisha haya ulimwengu, na ni mbwa ni wake yeye mwenyewe, awahudumia kila kitu. Sasa huyu mdudu chungu naye ananusa mbali sana, kwamba wapi pana mahindi, wapi pana nini, wapi pamepandwa, wapi pamepandwa karanga, wapi pamepandwa hivi, yeye ananusa hivi huyo mdudu chungu. Alafu asema shadidul ihsasi washami hatta innahu yashummu shay'a min ba'idin, mpaka ananusa kitu kutoka sehemu ya mbali sana, sehemu ya mbali anainusa, kwa sababu ni mkali sana katika kunusa, alafu ni mkali sana katika hisia, ndiyo sifa yake iko hivyo. Wayudakhiru qutahu, na anaweka akiba chakula chake. Wayudakhiru qutahu, na anaweka akiba chakula chake. Wa min shiddati idrakihi, na katika ukubwa wa kule kutambua kwake, katika ukubwa wa kule kutambua kwake, anahu ni kwamba yeye yufliqul habba, anapasua mbegu filqataini, vipande viwili. Yufliqul habbata filqataini, anaipasua mbegu vipande viwili. Khaufan min alimbati, kwa kuogopea kule kuota. Khaufan min alimbati, kwa kuogopea kule kuota. Yani ndio sifa yake mdudu huyo. Yani yeye kama umepanda hindi lako hapa, yeye sifa yake atakwenda chini ile ya ardhi, namna anayotaka yeye ni kwenda kuipasua ile hindi ulilopanda, alipasua tu vipande viwili. Lengo lake ni kwamba lisiote lile, hilo ndio lengo lake yeye. Si kwamba sisi kazi yetu nkulaumu kwa wadudu wabaya sana, lakini wao ndio riziki yao. Yaani maanake anajua kwamba akiliwacha bila kulipasua hii mbegu itachomoza, itaota. Sasa yeye hataki yote, ndio khaufan min al-imbat. Sasa anaipasua vipande viwili ile mbegu. Sasa sijui ni mdudu gani, mtatafuta wale wakulima mashambani, mtajua kama ni sisimizi, maana wengi tunajua sisimizi tu. Sasa utatafuta kama ni sisimizi, ni vile vidudu vinavyokaa kwenye mahindi, ni vitu gani, lakini ni mdudu chungu. Sifa yake awe ni hiyo, ndio aliyokuwepo katika zama za huyo Suleiman, ndio tunemzungumzia hapo. Wayufliqu habbat al-kuzbara, wayufliqu habbat al-kuzbara arba'a filaqin, na anaipasua mbegu ya kuzbar. Ile kuzbar, ile mbegu anaipasua vipande vinne, anaipasua vipande vinne. Wayufliqu habbat al-kuzbarati arba'a filaqin, na anaipasua mbegu ya kuzbar vipande vinne. Ile mbegu ya kuzbar yaipandwa vipande vinne, lakini haya mahindi si maharage ataipiga mbili, lakini hiyo kuzbar lazima ipasue vipande vinne. Mdudu huyo ndio sifa yake. Kwa nini asema liannaha? Kwa sababu hiyo kuzbar idha fuliqat filqataini, itakapopasuliwa ama atakapoipasua Idha falaqat filqataini, atakapoipasua vipande viwili kama anavyopasua hizo mbegu zingine, asema nabatat, itaota. Hiyo kuzbaru ukiipasua vipande viwili huwa yaota. Sasa huyu mtaalamu anajua kwamba hii ukipanda vipande viwili hii itaota hii. Sasa yeye anapasua vile, wajua ile parastamu akimwegewa mtoto mdogo, ikikatwa ile yakatwa, ambapo bwana ale robo parastamu yakatwa hivi, alafu chafika kile kipande tena kinakatwa. Sasa mtaalamu naye anaweza hivyo. Lakini mahindi tukakutana na mahindi na nini, ajua nkigonga tu katikati mule nkitoboa hamna jambo, hawajagomba tu huku juu, lakini mimi nishamaliza kazi yangu. Na anaweka akiba ya kile ile chakula chake, maana hiyo ndio chakula chake. Alafu asema wayaakulu fi amihi nisfa ma jamii, na anakula katika mwaka wake wote, mwaka wake mzima anakula nusu ya kile ambacho amekikusanya. Yeye anakusanya chakula chake kwa sababu ana kawaida ya kuweka akiba. Sasa anakikusanya kile chakula alafu anakula nusu ya kile chakula katika mwaka mzima. Wayastabqi baqiyahu udda, na anakibakisha kile chenye kubaki kwa ajili ya kuyaandao, yani kukiweka akiba, yani kufanya andao. Waweza kutokea kwamba ikawa kwamba chakula hakipatikaniki, sasa ajua ana stoko yake. Sasa na sisi tunatakiwa tuwe makini sana pia hivyo hivyo unavyokuwa unafanya habari zako za malisho, uwe na kitu kinachoitwa kuweka akiba, sio ule tu mpaka cha kesho unakimaliza. Lazima tuwe na mtindo wa kuweka akiba, kwa sababu wanyama nao wanaweka akiba. Tusiwe kama baadhi ya watu au wa madereva wengi wa madaladala, gari ikiharibika tu siku moja ikienda kulala pale kwa fundi, yeye huko alalamika, hali ngumu bwana, leo mimi sina kitu. Wewe mwezi mzima umefanya kazi, wewe leo huna kitu? Maana yake hana akiba. Sasa tutakiwa tuweke akiba, ndio jambo la msingi sana hilo. Haya, hiyo alikuwa tumuelezea tu an-namlu. Sasa katika kisa chetu cha Suleiman tulipokomea, tulikomea pale Suleiman na yule mdudu chungu. Pale mdudu chungu awaambia wenzake kwamba ingieni katika majumba yenu, Suleiman asije akawaponda ponda. Fatabassama dhahika, akatabasamu Suleiman hali ya kuwa ni mwenye kucheka. Fatabassama dhahika, akatabasamu Suleiman hali ya kuwa ni mwenye kucheka. Min qauliha, kutokana na maneno yake yule mdudu chungu. Min qauliha, kutokana na kusema kwake yule mdudu chungu. Waqala, na akasema huyu Nabiullahi Suleiman, Rabbi auzi'ni, ewe Mola wangu nifahamishe mimi. Rabbi auzi'ni, ewe Mola wangu nifahamishe mimi. An ashkura ni'mataka allati, kushukuru neema zako ambazo an'amta alayya, umeneemesha juu yangu, wa ala walidayya, na juu ya mzazi wangu, na neema ambazo umeneemesha juu ya mzazi wangu. Wa an a'mala salihan tardahu, na kutenda matendo yaliyokuwa mema ambayo unayaridhia. Wa adkhilni birahmatika, na unitie mimi, uniingize mimi kwa rehema zako, fi ibadika salihin, katika waja wako waliowema. Fi ibadika salihin, katika waja wako waliowema. Fatabassama Sulaimanu ibtidaa, akatabasamu Nabiullahi Suleiman baada ya kusikia yale maneno kule ya mdudu chungu, kwamba mdudu chungu awaambie, awatahadharisha wenzie, jamani, ingieni ndani, Suleimani asije na jeshi lake akawakanyaga kanyaga. Sasa Suleiman akatabassam dhahikan, hali ya kucheka, yani fatabassama Suleiman ibtidaan, akatabasamu Suleiman kwa kuanza. Manake mtu uwezo yani natural tu lazima utatabasamu, hata twakuona kwamba twasema neno hapa tayari umecheka moja kwa moja, lakini kule kucheka hakuji mpaka kuwe na tabasamu kwanza. Ingawaje ile tabasamu kutokana na kicheko kitakuwa cha muda mrefu na kicheko utakicheka kwa nguvu, ile tabasamu ile itakuwa imefichwa na kile kicheko, lakini lazima utapitia huko kwanza, ndio mwanzo. Hasa akatabasam dhahikan, hali ya kuwa ni mwenye kucheka. Sawa. Intihaa, kwa kumaliza kicheko cha pale mwisho za kumaliza. Sasa kutabasamu ni mtu kufungua mdomo wake pasi na kutoa sauti, anakuwa na hali ile ya bashasha, hiyo ndio kutabasamu. Na kucheka ni mtu kuufunua ule mdomo wake pamoja na sauti iliyokuwa ya kawaida, sauti ndogo. Sawa, hiyo ndiyo kutabasamu, ndio kucheka huko, anatoa na sauti, lakini sauti yake haipitilizi. Alafu kuna nyingine inaitwa alqahqaha, ndio ile watu ukiwakuta kwenye mabaraza ya kahawa, ukiwakuta watu kwenye mabaraza ya siasa, ukiwakuta watu kwenye mabishano ya mipira, mmoja akiwa akafungwa, mmoja akafunga, basi angalia ile vicheko vyake, ile inaitwa qahqaha, alqahqaha ndio inaitwa hivyo. Jisauti hilo akajitoa jisauti koko koko, akawa anacheka vile. Sasa kuna aina tatu za furaha. Kuna tabassam, alafu kuna dhahik ambao kule kucheka, alafu kuna alqahqaha, ambayo hiyo alqahqaha hiyo la takunu min alanbiya, hiyo haipatikani kwa mitume. Alqahqaha, mitume hawana qahqaha, lazima tuambiane hapo, mitume hawana ile qahqaha. Sisi humu mwetu kwenye mabaraza ya makahawa humu, hii ni qahqaha, sio tadhahuk. Kuna tadhahuk alafu na kuna qahqaha, kule kucheka tunaocheka sisi ile sio chama kafanyaje na huyu kafanyaje, ile inaitwa qahqaha. Sasa kwa mitume hamna vicheko hivyo vya kucheka mpaka kaufunua mdomo kama atakaokuwapiga miayo, hiyo hamna. Sasa sema fatabassama Sulaimanu ibtidaan dhahikan intihaan min qawliha, kutokana na neno lake, neno la yule mdudu chungu. Waqad sami'ahu min thalathati amyal, na hakika huyu mdudu chungu alimsikia Suleiman kwa maili tatu, kama tulivyoeleza katika ile siku ya jana, kwa maili tatu. Tuko pamoja hapo eh? Ambapo tukasema itakuwa kama kwenye kilomita 4 na kitu. Hamalatuhu ilaihi rihu, hamalatuhu ilaihi rihu, ulilichukua neno hilo ulipeleka kwa Suleimani upepo. Yani upepo ndio uliolichukua neno hilo la mdudu chungu kwamba ya ayuhan namlu udkhulu masakinakum, udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Asema maneno haya hamalatuhu ilaihi rihu, uliyachukua uliyabeba maneno haya kuyapeleka kwa Suleimani upepo. Upepo ndio uliyachukua yale maneno ukapeleka kwa Nabiullahi Suleimani. Wakati huo Nabiullahi Suleimani yuko nyuma ya maili ngapi? Maili 3, yani kilo hapa na karibia Kismatuyu huko maana au hapa na Kichangani au kama ni Maweni useme hivyo. Sasa upepo ukapeleka huko. So wajua kama hivi sasa hivi upepo unavyokwenda huko huku, hata ufunge spika waweza kukaa pale relini usisikie vizuri, yani au usisikie kabisa. Lakini mathala ya msikiti huu wa Ijumaa hapa, mimi niko kule Muzdalifa Kakindu kule nawasikia, yani ukiswalisha na kusikia huko labda niwe sikupatilizi tu, sio msikiti huu, hata ule msikiti wa Badawi, sawa. Hapo waweza usiona kama mbona sauti yake ndogo, lakini ikiwa kule namsikia Ali Zuberi kule akitia adhana na akiswalisha huwa nawasikia. Tu pamoja eh? Ndio ipo hivyo tu. Hawa mashia ndo kabisa, hawa ndo unawapata kweli kweli ya. Sawa. Sasa manake nini? Upepo ndo unafanyaje? Unatuletea kule.
Yani upepo sasa ndio umetuletea hii sauti. Sijajua bwana, mwazini saa 10 kasoro hapa sasa hivi. Twasikia tuko huko saa 10 kasoro mwadhini. Adhana ya kwanza hii. Au sivyo? Asema fahabasa jundahu. Hapo sasa Suleimani akalizuia jeshi lake. Fahabasa jundahu, Suleimani akalizuia jeshi lake. Fahabasa jundahu, Suleimani akalizuia jeshi lake. Hina ashrafa ala wadihim, zamani alipotokelezea juu ya jangwa lao. Jangwa sio janga, kuna janga alafu tunasema jangwa. Jangwani. Saule wangwa, useme wangwa, juu ya wangwa wao. Kwa pamoja hapo eh? Yaani pale Suleimani alikuwa wao wanakwenda. Alipofika katika ile Wadi Namli, basi yule Suleiman aliposikia ile maneno akalizuia ile jeshi. Hakuna kwenda sasa. Tulieni. Hata dakhalu buyutahum, mpaka wale wadudu chungu walipoingia katika majumba yao. Hata dakhalu buyutahum, mpaka wale wadudu chungu walipoingia katika majumba yao. Wakana junduhu rukubanan wa mashatan, na lilikuwa jeshi lake yule Suleiman ni wenye kwenda, ni wenye kupanda vipando na wengine ni wenye kwenda kwa miguu. Lilikuwa hivyo. Maana katika ile busati si kwamba alikuwa wakati wote kule kwa ule msafara alikuwa wakienda, basi wameenda tuna busati mpaka wakafika huko Yaman. Kuna wakati wakifika mahala hiki ni kituo kama hapo Wadi Namli, wanatulia, watu wengine wanatembea kwa miguu wa nini, maana ilikuwa ni kama kituo na yeye. Amefika Madina pale ni hivyo hivyo, anatulia, watu wanaenda kwa miguu, wanakaa hizo siku zao wanazokaa na nini. Amefika Maka ndio hivyo hivyo yani ndio ukitoka hapo sasa safari ikiwa kwamba watu watoka katika ule mji sasa tayari busati naanza kufanya kazi yake. Lakini hapo hapo pia kuna wengine nao pia walikuwa wako hivyo hivyo, wengine kwenye busati, wengine wanatembea tena kwa miguu. Lakini kwenye sehemu ya msafara moja kwa moja kuna wengine watu wote watapanda busati, watakwenda na busati moja kwa moja, na wengine wanapanda wale wanyama. Ndio walikuwa kwa namna hiyo. Sasa atapandaje mnyama na huku kujua busati ama mambo mengine yani? Kwani wewe vile ukipanda pantoni ukiwa wavukishwa pale, wakatazwa wewe dereva kukaa kwenye gari yako, umekaa kwenye sti yako, usipopanda nayo pale wavuka nayo, waidumbukiza tu, alafu wabebwa wewe uko ndani ya hiyo na gari, na gari limebebwa juu ya ile pantoni, mwavukishwa toka Magogoni waingia Kigamboni, si ndivyo? Haya. Asa asema hata dakhalu buyutahum wa kana jundahu rukbanan, wakawa wapo wenye kupanda vipando wa mashatin na wenye kupanda wenye kwenda kwa miguu. Fi hadha sairi, katika mwendo huu, katika hii safari. Waqala, na akasema Nabiullahi Suleiman, waqala, na akasema Nabiullahi Suleiman, rabbi auzi'ni alhimni, ewe Mola wangu nifahamishe mimi, alhimni, nifahamishe, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, kushukuru, nifahamishe kushukuru neema zako ambazo umeneemesha juu yangu. Nifahamishe mimi kushukuru neema zako ambazo umeneemesha juu yangu. Wa ala walidayya, na umeneemesha juu ya mzazi wangu, juu ya babangu. Nifundishe mimi, yani nifahamishe, nikushukuru wewe. Ndio alikuwa akilitaka hilo. Wa an a'mala saliha, na nifahamishe mimi kutenda matendo yaliyokuwa mazuri ambayo, wa an a'mala saliha, na nifahamishe mimi kutenda matendo yaliyokuwa mazuri ambayo tardhahu, tayaridhia au unayaridhia. Wa adkhilni birahmatika, na nitie mimi, niingize mimi kwa rehma zako, fi ibadika salihin, katika waja wako waliowema, al-anbiyai, mitume, wal awliyai, na mawali. Hawa watiwa wapi? Katika pepo, ndio?
Sasa nitie mimi manake katika pepo, maka waja wema kwa peponi. Sasa nitie mimi katika hiyo pepo, birahmatika, kwa rehma zako. Peponi uingii hivi hivi, ni kwa rehma ya Mungu, si kwa sababu matendo yako. Kwa rehma ya Mungu, yale matendo yenyewe mpaka ingie kwenye rehma. Maana yake ni katika uweza wa Mungu, waweza ukawa waswali alafu Mungu akakutia motoni, ni katika uweza wake. Sasa jitahidi uingie kwenye rehma yake. Ukiingia kwenye rehma ndio umesalimika. Tunatakiwa tutafute rehma ya Mungu haswa katika kipindi hiki cha kumi la kwanza. Ili ni kumi la rahma bwana. Ili kumi la kwanza leo mwezi 4 hapa. Ili ni kumi la rahma. Mwezi 4 au nimesogeza siku mbele? Mwezi 4. Hili ni kumi la rahma, tunatakiwa tufanye ibada sana tuingie katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lisiondoke kumi hili ila hali tuwe tumerehemewa na Mwenyezi Mungu. Watafaqada at-tayra, watafaqada at-tayra faqala mali, malia, ndivyo ilivyo katika Qur'ani, au mali, malia, maana huko unaona imeandika mali, malia la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin. Hapa sasa tunatafuta kisa chengine taingia mani Suleiman, lakini kisa hiki hiki kwa huyu Hudhud kitaingia mpaka kule kwa Balqis, ndio chaingia kwa Balqis. Maana kisa cha An-Namlu kimeungana na hapa cha Suleiman cha Namlu maka pale pale kwenye jangwa, kisa cha Namlu kimeishia hapo, lakini amehusika nani? Nabiullahi Suleiman. Na kwa huyu Hudhud naye pia anahusika nani? Nabiullahi Suleiman, mpaka kule kwa Balqis pia atahusika Nabiullahi Suleiman alayhi salam. Sasa maana yake hapa Nabiullahi Suleiman amehusika katika visa viwili katika vile visa vitano. Kule tulisema qissatu Musa, afu qissatu Namli, alafu qissatu Balqis, afu qissatu Salih ma qaumihi, alafu qissatu Lut ma qaumihi. Tukampata Musa, Suleiman hakuwapo. Lakini kwenye kisa cha Namli twampata Suleimani, na hichi kisa cha Balqis ni Suleimani pia. Ina maana Suleimani kaingia katika visa viwili katika hivi visa vitano. Watafaqada at-tayra, na akakagua ndege. Watafaqada at-tayra, na akakagua ndege, akakagua, akawakagua ndege. Watafaqada at-tayra, na akawakagua ndege. Faqala, akasema Nabiullahi Suleiman, malia, nina nini mimi? Malia, nina nini mimi? La ara alhudhuda, simuoni hudhude, simuoni hudhude. Am kana min alghaibin, au awe huyo hudhudi yupo katika walio mbali. Am kana min alghaibin, au awe huyo hudhudi ni katika walio mbali. Watafaqada at-tayra liyara alhudhuda, na Nabiullahi Suleiman akakagua ndege ili amuone hudhud. Maana katika msafara wake alikuwa nao ndege, ndio msafara hivyo. Sasa kuna mahala yeye akakagua nini? Akakagua wale ndege, kuna sehemu walifika katika ule msafara wake mpaka kuvuka pale Maka, kuna sehemu alifika yule Nabiullahi Suleiman, aliona bustani iliyokuwa ni nzuri kabisa maeneo yale na nini, akaona sehemu ile ashukie ili aswali. Sasa baadaye ikawa akakagua ndege. Katika wale ndege ikawa kuna aina moja ya ndege, huyu mmoja anaitwa Hudhud, ikawa hayuko yule Hudhud. Ni ndege fulani hivi, ni mdogo mdogo, hapa huku nyuma hapa, kuanzia hapa kwenye mbawa zake hapa kuja huku chini, katikati ya mbawa zake ana rangi nyeupe nyeupe hivi, yani nyeupe kama ina vijimistari vyeusi, lakini nyeupe kama ina ile mistari mistari kidogo, lakini nyeupe. Alafu kwa hapa juu kupanda kuja kwenye shingo ana kama wekundu wekundu, na mpaka akifika hapa kwenye kichwa chake, hichi kichwa hapa juu kimejaa magoya, hichi kichwa hapa juu kimenyanyukia Magoya. Huyo ndo Hudhud, lakini mdogo mdogo hivi. Sasa hatujui umu mwetu sisi, kutokana hatuwaoni sana, si twaonyesha twaambia hivyo kwamba yuko hivyo. Waweza siku ukasafiri ukapelekwa Australia wewe ukaenda ukamuona, inawezekana huyo Hudhud hapa ndo hayuko, lakini siku na siku umepata bahati umeingia Australia au Korea huko, mara wamkuta, au Sham wamkuta, ama Yaman, ukaenda Yemen kule ukashangaa wamuona huyo Hudhud. Sasema Nabiullahi Suleiman akawakagua ndege ili amuone Hudhud, alladhi, ambaye huyo Hudhud ambaye yaral maa, anayaona maji huyo Hudhud, tahta al-ardhi, chini ya ardhi. Alladhi yara almaa tahta al-ardhi, ambaye anayaona maji chini ya ardhi kabisa. Yeye maji anayaona haswa hivi, anayaona kama vile anavyoona kwenye kioo. Ndani ya maji hapa chini kuna hichi kioo kama hicho, sasa uweke maji ndio anavyoona yale ni maji ya huyo Hudhud, ndio sifa yake. Wayadullu alaihi binaqrihi, na anatoa dalili, anafahamisha juu ya hayo maji kwa kudonoa donoa. Sisi tutaona ni ardhi tu, lakini huyo Hudhud yeye anaona hapa chini pana maji. Akishaona pana maji, yeye anakuja hapa sasa anadonoa donoa, sawa eh? Akidonoa donoa tu ndio ishara ya kujua hapa pana maji. Si hata ukitaka kujua sasa hivi watu wataalamu si wamekwenda, ukitaka kujua mabomu, bomu lilipo, wanatumia panya. Panya sio anafanywaje, mwe anajua bomu lipo wapi, ambao wanatukera sisi kula nguo zetu, lakini wao wengine wanatumia panya. Sasa yule Hudhud naye alikuwa ndio kujua hapa pana maji, kwa sababu unajua hapa pana, kama wewe uko maporini ukiona mkuyu tu wajua hapa ndo pafaa kuchimbwa kisima karibu, hapa patakuwa maji hapo. Wale watu wa zamani walikuwa wanachimbaje visima kwa kutazama mikuyu tu. Ukiona mkuyu mahala jua pana maji matamu, hamna maji ya nongo hapa. Haya maji ni mazuri haya. Ndio watu walikuwa wanavyofanya. Sasa Hudhud akidonoa tu watu wajua umwamba tayari hapa pana mwamba wa maji. Asema wayadullu alaihi binaqirihi fiha, na anafahamisha juu ya hayo maji kwa kudonoa kwake katika ardhi hiyo. Fatastakharijuhu shayatinu, kisha wanayatoa maji hayo mashaitani. Sasa ndo kazi yao mkutumwa, bwana chimbeni mlete maji huko, ndio kazi yao. Lihtiyaji Suleimana ilaihi liswalati, kwa kuhitajia yule Nabiullahi Suleimani kuyahitajia hayo maji kwa ajili ya swala, kwa sababu ya kuhitajia, kwa sababu ya kuyahitajia huyo Suleimani hayo maji liswalati, ili aswali. Falam yarahu, huyo Hudhud Nabiullahi Suleiman hakumuona Hudhud. Falam yarahu, na hakumuona yule Hudhud Nabiullahi Suleiman. Faqala, akasema Nabiullahi Suleiman. Faqala, akasema Nabiullahi Suleiman, ma liya la ara alhudhuda, nina nini mimi simuoni Hudhud? Mimi kwani nina nini? Mbona simuoni Hudhud? A'rada li, amenipuuza. A'rada li, amenipuuza. A'rada li, amenipuuza. A'rada li, amenipuuza. Ma mana'ani min ru'yatihi, ni kitu gani ambacho kimenizuia mimi na kumuona yeye? Ma mana'ani min ru'yatihi, ni kitu gani ambacho kimenizuia mimi na kumuona yeye? Am kana minal ghaibin, au awe ni katika walio mbali. Falam arahu lighaibatihi, ndiyo kwamba sikumuona kwa sababu ya umbali wake. Falam ara lighaibatihi, sikumuona kwa sababu ya umbali wake, ya kuwa mbali kwake. Pamoja hapo eh? Haya, asema watafaqada twaira, Shuru'un fil qissati thalitha. Hii bwana, hii ndiyo kwamba ni yenye kuingia katika kile kisa cha tatu ambacho ni qissatu Balqis. Wal maana nadharun fi at-tayri, wal maana nadhara fi at-tayri falam yara al-hudhuda. Ye Nabiullah Suleiman aliwatazama ndege na hakumuona hudhud. Yara at-tayra yara nadhara fi at-tayri falam yara al-hudhuda, aliwatazama ndege kisha asimuone nani? Asimuone hudhud. Wa kana sababu sualihi anil hudhud, na hiyo ndiyo ilikuwa sababu ya kuuliza kwake, kumuulizia hudhud. Wa kana sababu sualihi, na ndiyo ilikuwa sababu ya kuuliza kwake anil hudhud, kumuulizia hudhud. Ankana dalilu Suleiman ala almai, kwa kwamba huyo hudhud, ankana, kwa kwamba huyo hudhud, an make an mukhaffafatun min athqila, make annahu ni kwamba huyo hudhud kana dalilu Suleiman ala almai, alikuwa ndiyo mwenye kumfahamisha Suleimani juu ya maji, wapi maji yanapopatikana. Wa kana yaarifu mawdhi'a almai, na alikuwa huyo hudhud anajua sehemu ya maji. Wa yara almaa tahta al-ardhi kama yara fi zujaja, na anayaona maji yaliyopo chini ya ardhi kama anavyoona katika kioo, kama vile unavyoona katika kioo pale, na ndio vile vile anavyoona. Hata kama hayo maji yako mbali sana, lakini yeye ndivyo anavyoona, uonaji wake uko hivyo. Na ndiyo maana kule hata alivyobanwa na ule mtego, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe waona maji bwana chini ya ardhi, washindwa kuona huu mtego. Sasa yeye ndio maana akasema idha nazala alqada'u amiya albasaru, amiya albasar, bwana itakaposhuka hukumu ya Mungu basi linakuwa pofu jicho, jicho alioni. Wa yaarifu qurbahu wa bu'dahu, na anajua ukaribu wa hayo maji na ule umbali wake, yeye pia anajua. Fayanqiru fil ardi, na anadonoa donoa katika ardhi. Thumma yaji'u shayatin, kisha wanakuja mashaitani, kisha wanakuja mashaitani. Fayahfirunahu, wanachimba. Wayastakhrijuna almaa fi sa'atin yasira, na wanayatoa maji katika saa iliyokuwa ndogo kabisa, saa chache wanayatoa yale maji. Picha hapo. Qila, pamesemwa. Qila, pamesemwa. Lamma dhakara dhalika Ibn Abbas, zamani alipolitaja hilo Ibn Abbas, qila lahu, pakasemwa kuambiwa Ibn Abbas, inna sabiya yad'u lahu fakha, hakika mtoto mdogo alimuwekea huyo hudhudi mtego. Wahuthu alaihi turab, na akanyunyiza akanyunyiza nini? Akanyunyizia mchanga juu ya ule mtego. Fayajiul hudhud, kisha akaja yule hudhud. Fayajiul hudhud, kisha akaja yule hudhud. Wayahathu alaihi turab, na akanyunyiza juu yake mchanga. Fayajiul hudhud, kisha akaja hudhud. Wa huwa la yabsiru alfakha, na hali ya kuwa yeye hauoni ule mtego. Hata yaqaa fi unuqi, mpaka akaingia katika shingo yake. Hata yaqaa fi unuqi, mpaka akaingia katika shingo yake. Faqala Ibn Abbas, akasema Ibn Abbas, idha nazala alqada'u walqadaru dhahaba al-lubbu wa amiya al-basaru, itakaposhuka hukumu, itakaposhuka qadai na kadari, basi huondoka akili na linakuwa pofu jicho. Basi huondoka akili na linakuwa pofu jicho.
Qila walam yakun lahu fi masirihi illa hudhudan wahida, illa hudhudun wahidun, na asema na hakupatikana kwake yeye katika kwenda kwake katika ule msafara wake Nabiullahi Suleiman ila hudhudi mmoja tu. Katika aina ya ndege hudhud alikuwepo yeye tu, huyo hudhudi mmoja tu katika msafara wa Nabiullahi Suleiman, huyo hudhud alikuwepo mmoja tu. Sasa hao mashaitani nao ndio kazi yao, walikuwa wanatoa maji, lakini kwa kuichuna ile ardhi, kwa kuchuna uso wa ardhi, kama vile mtu kama vile anavyochunwa mbuzi, wao wanachuna ule uso wa ardhi ya pale kwenye yale maji, wanachuna kama anavyochunwa mbuzi, ile ardhi wanaitoa tu hivi, naipangua hivyo, wanaitoa tayari maji yanapatikana pale. Falamma tahaqqaqaha, basi zamani Suleimani alipohakikisha, tahaqqaqaha, alipohakikisha kwamba huyo hudhudi hayuko. Falamma tahaqqaqaha, basi zamani Suleimani alipohakikisha kwamba huyo hudhudi hayupo, qala akasema, la u'adhibannahu adhaban shadida au la adhbahannahu au la ya'tiyanni bisultanin mubin. La u'adhibannahu, na hapa nitamuadhibu huyu hudhud. La u'adhibannahu, na hapa nitamuadhibu huyu hudhud adhaban shadida, adhabu iliyokuwa kali. Adhaban shadida, adhabu iliyokuwa kali. Au la adhbahannahu, au nitamchinja. Au la adhbahannahu, au nitamchinja. Sawa. Au la yaatiyanni bisultani mubin, au anijilie mimi pamoja na hoja zilizokuwa wazi. Au la yaatiyanni bisultani mubin, au anijilie mimi pamoja na hoja zilizokuwa wazi. Falamma tahaqqaqaha, basi zamani Suleiman alipomuhakikisha kwamba huyu Hudhud hayupo, alipofanya tahakiki kwa Hudhud kuwa sasa huyu hayuko tu, akasemaje? La uadhibannahu, qala, akasema Suleiman, la uadhibannahu, na hapa nitamuadhibu huyu Hudhud nitakapomuona, nitakapomshika huyu nitamuadhibu adhaban, adhabu ama taadhiban, kuadhibu, taadhiban shadida, kuadhibu kuliko kuwa kuchungu, kuliko kuwa kukali, ndiyo adhabu iliyokuwa kali. Binatfi raasihi, kwa kunyonyoa, ndio ilivyoandika hapo binatfi raasihi au binatfi rishi raasihi, hamna rishi. Haya, kwa kunyonyoa magoya ya kichwa chake, tuipeleke moja kwa moja, maana ni rishi raasihi, lakini tuseme sasa kwa kunyonyoa magoya ya kichwa chake. Sasa maneno ya ndani huku kueleza natfi rishi hii, kwa kunyonyoa yale magoya yake. Sasa kwa kunyonyoa, maana nitamuadhibu adhabu kali kwa kunyonyoa haya magoya ya kichwa chake. Wajua hata wewe hapo ulipo, tukwambie wewe tuchukue hizo nywele zako hapo tuzivute tu tuzinyoe. Ule utamkolea sinadhani utauona hapo. Zinauma. Sasa usiombe ukaenda vutwa nywele za pua. Hizo nao ndio hela. Hela sina nasema hela ni ungoya za pua. Hela ya umma bwana. Hela ya umma ukiitoa hii waona kama vutwa ngoya ya pua. Hivyo hivyo. Sasa ukivutwa hizi nywele hizi bila kunyolewa na kiwembe, Zinauma hizi. Sasa yule maana anasema taadhiban shadida, kumwadhibu kuliko kwa kali, manake binatfi rishi raasihi, kwa kunyonyoa zile nywele za magoya yale ya kichwa chake, ndio anachomaanisha. Wadhanabihi, na magoya ya mkia wake. Huyo kuku watu wanavyomng'oa tu wamuonea, ndio maana sikia ukimvuta tu usika koko aumia. Sisi tu kutokana hatujali, hatuna huruma nao hao. Waramyihi fi shamsi, kisha baada yake na kumtupa sasa katika jua. Waramyihi fi shamsi, na kumtupa katika jua. Fala yamtani'u min alhawam, hapana atakayemzuia yeye katika wanyama wabaya. Hapana atakayemzuia yeye katika wanyama wabaya. Apita paka sasa tayari kashaiona ngozi, maana paka yenyewe akimuona huyu ni ana magoya yake, naye kizaazaa kipo amuinda. Sasa tayari amuona wazi ana ngoya huyu, hana ngoya, amuona ngozi kabisa, ngozi yake aiona, si ndio atajua nyama ishanyambuliwa hii. Hii ndio asema fala yamtani'u min alhawam, hapana kitakachomzuia yeye kutokana na wanyama wabaya. Nabiullah nani Suleimani asema hivi, ana kakasirika. Au la adhbahannahu, au nitamchinja. Au la adhbahannahu, au nitamchinja. Biqat'i hulqumihi, kwa kukata lile koo lake. Tamchinja mimi, chinjilia mbali mimi kwa kukata lile koo lake. Au la yaatiyanni, au anijilie mimi binuni mushaddada, kwa nuni yenye shadda. Binuni mushaddada, mushaddadatin maksura, kwa nuni yenye shadda yenye kutiwa kasra. Sawa, ndio hiyo au la yaatiyanni, nuni shadda kasiranni, baada nuni ye ni. Sasa hapo kabla hiyo nuni, baada kabla hiyo ye nuni shadda kasiranni, au la yaatiyanni, au maftuhatin, au kwa nuni yenye shadda yenye kutiwa fataha. La yaatiyanna, la yaatiyanna yaliha nunun maksura, inaiandamia nuni, inaiandamia nuni hiyo yenye shadda yenye kutiwa fataha, inaiandamia nuni yenye kasra. Ukasema la yaatiyannani, la yaatiyannani, njia ziko mbili hapo. La yaatiyannani, la yaatiyanni, sawa. Ukisema la yaatiyannani pia ni sawa, njia ziko mbili. Sio kakaa kwa na mwenzako sasa la yaatiyannani bisultani mubin, wewe la yaatiyanni ukamkazania tu na sehemu hiyo. Kama siku moja ingia msikitini pale, yule asema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya. Sasa yule akasema bal yu'thiruna alhayata ad-dunya, imamu huko nyuma. Sasa pakawa pana hawa wenzetu wa videvu hao, maana hawa wataka vile walichokisoma wao ndio hicho hicho. Suruali aliyovaa Mtume wanataka waivae wao, ndicho wanachokitaka wao. Sasa yule kana kazana tu asema bal tu'thiruna alhayata, yule kasema bal yu'thiruna alhayata ad-dunya. Sasa huyu asema bal, na yule bwana pia manake alikuwa enda kama kiviravira, maana huyu alivumilia akachoka. Kule kule ile mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara, yeye akasema mimma khatayahum fa ughriqu, mimma khatayahum ughriqu, asema hivyo mimma khatayahum ughriqu fa udkhilu nara. Sasa huyu akaona kama kanini huyu, akamkosoa kwanza yule bwana, akapita nayo akumpatiliza, maana ni msomi, akumpatiliza akaendelea ughriqu naran fa udkhilu naran falam yajidu lahum min duni llahi answara. Akaendelea huko mbele huko hizo aya zinavyosema katika sura Nuh. Aya kuja huku sasa akaja isema sabbih isma rabbikal a'la, yule akasema bal yu'thiruna alhayata dunya, huyo asema bal tu'thiruna alhayata dunya, asema hivyo. Huyu bwana bal tu'thiruna kakosoana. Yule bwana ikabidi baada ya swala pia ikawa akaanza Watu bwana, Qur'an wanaikosea waziwazi, sio nini, yani jambo lile kama limemkera. Sasa waambiwa bwana, wewe sikiliza bwana, nenda kule wanapopatia, kwani sikupo? Tuacheni wenyewe na kukosea kwetu, au sivyo? Tuacheni wenyewe na kule kukosea kwetu. Sasa lakini kasema jambo la haki, kasema jambo la haki anavyoona yeye kwa vile alivyoamini. Lakini je, huyu kakosea? Hakukosea, akapatia, kwa sababu ni viraa hivi. Vyote vimesomwa hivi. Vyote vimesomwa. Sasa bali yuthiruna sawa, bal tuuthiruna sawa, mimma khati'atihim sawa, ni sawa tu. Sasa bwana, wewe usipate tabu bwana, utatumiza akili. Sikiliza bwana, tukianza kufundishana bwana, unajua hapa hii ni qiraa, ukisoma hivi pia ni sawa, utatumiza akili. Sasa wewe cha msingi bwana, wewe tuache na kukosea kwetu, wewe nenda kule panapopatiwa kule. Oh, nyinyi masufi bwana, nini bwana, nyinyi mna tabu hivi. Ah, sawa, tabu tunazo kweli, ndio maana tukasoma hii bali uthiruna, wenyewe pia tuko nyuma ya huyo imamu, tukaa tuli, hatusemi chochote, wenyewe tumekubali. Sasa ndio hapa waweza kukuta mtu akasema la yaatiyanani na mwingine akasema la yaatiyani, na ndio kwenye Qur'ani iko hivyo eh. Au anijilie mimi bisultani mubin, pamoja na hoja zilizokuwa wazi, ni burhanin bayinin dhahirin ala udhrihi, hoja zilizokuwa wazi zilizokuwa dhahiri juu ya ule udhuru wake, juu ya ule udhuru wake wa kutokuwepo, alitangetia udhuru mimi. Tu pamoja hapo eh. Aya, asema hiyo bisultani mubin ay hujjatin dhahiratin ala ghaibatihi, ni hoja bwana iliyokuwa wazi juu ya kule kuwa mbali kwake, aniletee. Wasababu fi ghaibati lhudhudi, na sababu ya kuwa mbali, na sababu katika kuwa mbali yule hudhudi. Na sababu gani mpaka akawa mbali yule hudhudi? Maana kuna sababu, manake utakuwa huko kamuudhi Suleiman, alafu tuambiwa katika wanyama 10 watakaoingia peponi mmoja wapo ni huyu. Sasa yawaje? Basi lazima itakuwa kuna jambo la msingi lililomfanya asiwepo pale. Tuko pamoja? Asema anna Suleiman alayhi salam zaman, kwamba Suleiman alayhi salam lamma faragha min binai baitil maqdis, zamani alipomaliza kujenga ile Baitil Maqdis, zamani alipomaliza kujenga ile Baitil Maqdis. Hawa wazembe hawa wanaopigana huko kwa kuwapiga wa Palestina wale Waisraeli, ndio tunasikia mwaka huu wameishambulia, mwaka huu mwaka jana wameshambulia sana pale, mwaka jana mwishoni wameshambulia na sio wameiondoa wale. Na ndio maana Mwenyezi Mungu aliwasaidizi akawapa moto usio unaotoka kwenye ardhi huko California huko. Huko Los Angeles huko ikaa kuna moto toka kwenye ardhi, mji mkubwa kama huu wa Tanga nzima huko, na uliojengwa majengo ya kueleweka, sio banda banda tulikopo navyo hivi. Umejengwa majengo ya kigorofa huko, ukijenga lazima uulizwe, haya mwenzetu umeshamuona mwenzio alivyojenga huko, sasa wewe ujenge hivi au zaidi ya hivyo. So huku ukiamua tu katikati ya mji kuweka makuti huulizwi, ukiamua kuweka bati lako la zamani huulizwi. Mabati yaliyotoka katika nyumba mwenzio ambao mwenzio aona mabati haya hayafai, ayatia mapya, wewe ndio ayachukua mabati yale yaliyotolewa ni mwenzio, uende atia kwenye paa lako huko. Pia huulizwi. Sisi nchi yetu ya uhuru bwana, alhamdulillah, moto ukajazana. Sasa ile Baitul Maqdis ile aliyoijenga ni nani? Ni Nabiullahi Suleiman alayhi salam. Tu pamoja hapa. Sasa asema lamma faragha Suleimanu, zamani alipomaliza Nabiullahi Suleiman min binai Baitil Maqdis, kujenga Baitil Maqdis, azama ala alkhuruji ila ardhi alharam, aliazimia kutoka kuelekea katika ardhi tukufu, aliazimia kutoka kuelekea katika ardhi tukufu. Tu pamoja hapo eh? Aliazimia hivyo kutoka kwenda katika ardhi tukufu. Hapa kwanza lazima tupatane, maanake kuna watu huwa tuambiana, wajua ile Baitul Maqdis wakati yajengwa Nabiullahi Suleiman alikuwa kaishika bakora yake ikawa ameegemea hivi, wale majini kazi yao kujenga kule Maka, wanaona kama wanasimamiwa na Nabiullahi Suleiman. Kumbe Nabiullahi Suleimani pale alipo amekufa. Tuko pamoja? Sasa mpaka wao wamaliza kujenga, wanaona ile fimbo yaliwa na mchwa, alafu ile bwana akasimama pale pale. Ndio watu wanaambiana maneno hayo eh? Lakini watu watuambiana huko kimtaani mtaani, kukiboresha boresha kile kisa eh. Si unajua mambo yalivyo Waswahili lazima tuwe na redio midomo pia eh. Unaweza ukarizika mpaka uongeze ama upunguze au ubadilishe, ndio raha yetu iko hapo. Lakini sasa sisi tunasoma kitabu. Sasa wewe shika hapo, ukiondoka hapa shika hili ninalokuambia hapa kwamba ndivyo lilivyokuwa. Tu pamoja eh? Asema azama ala alkhuruji ila ardi alharam fatajahaza lilmasiri wastashaba junuduhu min aljinni walinsi wattairi walwahshi, akajiandaa kwa ajili ya kusafiri ya msafara sasa eh? Akajiandaa kwa ajili ya kwenda sasa. Wastashaba junuduhu, wakaona ni jambo zito safari wakaiona nzito safari lile jeshi lake, wakaliona, tuseme lile jeshi likaiona nzito ile safari, likaona nzito safari lile jeshi lake, likaona nzito safari lile jeshi lake. Tu pamoja eh? Lile jeshi lile la Nabii Suleimani lile, wakaona hii safari sasa ni nzito, huku tutoka kujenga au tuendelee tena na maji safari hayo. Wao wakaona nzito ile safari, lile jeshi lenyewe minal jinni, katika hao majini, wal insi, na watu, watwairi, na ndege, kadhalika walwahashi, na wanyama, wakaona uzito. Tu pamoja eh? Fahamalatuhum rihu, sasa ukawachukua wao upepo, ukawachukua wao upepo sasa kwenye ndio ile wakakaa kwenye ile busati wakaenda. Hapa tuwazungumzia kisa cha Hudhud, maana usije ukachanganya changanya kile kilichopita jana na leo. Twamzungumzia Hudhud, na kila kisa hapa chaenda na namna yake. Sasa waweza ukaona mbona tuenda mbele tuarudi nyuma, tuenda mbele tuarudi nyuma. Twazungumzia kwanza hapa huyu Hudhud. Ile ya jana ile ilishapita ile, mpaka akaenda huko akachukuliwa na upepo akakutana na Wadi Namli. Pale kwa twamzungumzia nani? An-Namlu. Hapa twamzungumzia huyu Hudhud sasa. Kwa Hudhud naye ilikuwaje? Kwamba Suleimani alipoliandaa lile sasa msafara kwa ajili ya kwenda katika ardhi tukufu, lakini ardhi yenyewe ndio hiyo moja kwa moja ndo anaenda huko Yamani. Tu pamoja eh? Na hiyo akisema haram maana yake ni Madina na Maka. Ndio kusudia hivyo. Asema falamma wafa alharama, zamani alipofika hapo haram, falamma wafa alharam, basi zamani alipofika haram, aqama ma shaa Allahu an yuqima, akafanya ukazi kiasi ambacho ametaka Mwenyezi Mungu yeye kufanya ukazi pale. Aqama ma shaa Allahu an yuqima, akafanya ukazi huyu Nabiullahi Suleiman kiasi ambacho alitaka Mwenyezi Mungu kufanya ukazi ile Suleimani katika hiyo sehemu haramu hapo, katika hiyo sehemu tukufu. Tu pamoja hapo eh? Ai min ghairi salatin bil Kaaba, lakini pasi na kuswali katika al-Kaaba. Ina maana tupata picha pale Maka alifanya ukazi ila hakuswali pale katika Kaaba. Karahatan fil asnam, kwa ajili ya kuchukia katika wale masanamu, kuchukia masanamu tu. Karahatan fil asnam, kwa ajili ya kuchukia wale masanamu, ndio maana yeye hakufanya ibada hapa, kama kule tulivyoeleza katika kile kisa cha An-Naml. Walam yakun ma'muran bitaksiriha, Na hakuwa ni mwenye kuamrishwa kuyavunja. Walam yakun ma'muran bitaksiriha, na hakuwa ni mwenye kuamrishwa na kuyavunja. Kayaona masanamu lakini aliyaacha tu, maana yake hajaamrishwa afanyaje? Ayavunje. Fandafa'a at-ta'arudu baina ma huna wa ma taqaddama, kukaondoka kule kupingana kati ya maneno haya ya hapa na maneno yaliyopita. Maana kwa kuelezea cha hududu kuelezea kivyake na kule vyake, yani haiwezi kupingana pingana haya maneno, maana huku vyake na kule kivyake. Wa kana yanharu fi kulli yawmin tuli maqamihi 5000 naqa, na alikuwa anachinja katika kila siku ya kulli yaumi tuli maqamihi, katika kila siku ya urefu wa kufanya urefu wa kukaa kwake hapo anachinja ngamia 5,000. Wa kana yanharu, na alikuwa anachinja fi kulli yaumi tuli maqamihi, katika kila siku ya urefu wa kufanya ukazi kwake hapo, urefu wa kukaa kwake hapo, anachinja nini? 5000 naqa, ngamia 5,000. Kila siku achinja ngamia 5,000. Mwalimu, hawa wako farsakh 100. Tukumbuke hapo, usishangae, maana wataka wale hao, na hawa tumeambiwa wako farsakh 100. Majini wako farsakha 25, watu wako farsakha 25, wanyama wako farsakha 25, kuna ndege nao pia. Tu pamoja, tulisoma ile jana ile. Watu farsakha 25, majini 25, wanyama 25 na ndege nao farsakha 25. Ngamia wanachinja ngamia 5,000 kwa kila siku. Na watu wa zamani huwa walikuwa wanakula tofauti na sisi Kwanza mili yao ilikuwa ni mikubwa na wanakula ukweli. Sisi hatuli huku, tuna ramba ramba tu. Lakini wenzetu kule wanakula bwana. Sasa alikuwa anachinja ngamia 5,000. Wayadhbahu 5000 saurin, na anachinja ng'ombe 5,000 vile vile pia. Ng'ombe pia 5,000 wanachinjwa. Tupo pamoja eh? Kila siku waume wanakula hapa. Hao watu wako kwenye msafara wake, ndio yani hauzungumzi. Maana yake si maji nyama atakuwa yalikuwa kwa mengi huko. Yeye ni mfalme. Alafu ana miujiza, yeye ni mfalme. Yaani amiliki wanyama wengi. Huwezi ukawa mfalme alafu huna kitu. Ufalme wako si kitu wewe. Utakuwa kuwaonea wenzio tu. Ili uwe mfalme kwanza sharti uwe umiliki vitu. Ukiulizwa dhahabu unayo. Kila ambacho umeona kuna mfalme anacho huko na wewe uwe nacho. Ndivyo ilivyo. Hasa anachinja ng'ombe pia 5,000. Wa 20,000 shatin, na mbuzi 20,000. Mbuzi 20,000. Hapo watu wananuka nyama vibaya mno hao. Sasa wale walikuwa wasema tu wakichinjwa kama vile wanajua tu wana adabu zao na nini, tofauti na huku. Huku ni kizaazaa. Huku mtakatana mikono na kwenye mashimo ya mavi ya ng'ombe yale mtadumbukizana, mtasukumana mpaka mdumbukizane mu. Watu watafuta utumbo na vichwa huko. Sasa alikuwa anachinja hivyo. Na kuchinja kwake maana yake huko kutokana na watu walikopo nao na nguvu walikopo nao, yani kwa zingine alikuwa ni jambo tu la kawaida, ni mara moja tu. Wewe huko unaweza kuona sasa itakuwaje mpaka wa hivi? Sasa japo wao ni jambo la mara moja. Wakishachinjwa chinjwa majini wapo tu, haya achunwe huyu. Sasa huko mtamuuliza jini kwenye kazi ya kuchuna, sikufumba na kufungua tu tayari. Au sivyo? Asema waqala liman hadarahu min ashrafi qaumihi, na akasema kuwaambia wale ambayo wamemhudhuria katika wale watukufu, katika watukufu katika jamaa zake, Inna hadha almakan, katika hiyo ardhi alharam hiyo, awaambia jamaa zake sasa, inna hadha almakan, Suleimani awaambia watuwe sasa katika wale ambao wapo naye pale, inna hadha almakan, hakika sehemu hii, yakhruju minhu nabiyyun arabiyyun, atatoka katika ardhi hii nabii wa Kiarabu, mtume Mwarabu, nabiyun arabiyun, mtume Mwarabu atatoka. Maana lazima tukumbuke Suleiman sio Mwarabu. Mitume wa Kiarabu walikuwa watano tu. Huyu Suleiman sio Mwarabu. Yahudi si ile, ni ile sifa ndio tunasema Yahudi. Kama unavyosema wewe Muislamu, Yahudi ni dini tu. Ndio ajiita hivyo Yahudi. Wao wale wanaofuata Taurati wao walikuwa wajiita hivyo Yahudi. Ukisema makabila yao sana alikuwa ni kuna Waibrania, kuna Wakibituya kama haki na Firaun. Ndio walikuwa makabila yao hayo. Au Kibituya. Kibituya. Yani Wakibiti. Kuna Waibrania, Wakibiti. Sasa na kuna Waarabu. Sawa, maana watu waita bwana ni Waisraeli. Yule Muisraeli mwenyewe ima atakuwa ni Muibrania pale. Na ni Muibrania. Maana hata katika kisa kile cha Yakubu tulikiona kule. Ni Waibrania wale. Hao Waisraeli. Sasa wameitwa tu ni Waisraeli hawa kwa sababu wawe kwanza Waibrania alafu wawe watokana na Nabiullah Yaqub alayhi salam. Hao ndio Waisraeli. Yaani koo la Waisraeli ni lipi? Ni yule Yusufu na wale ndugu zake wale 12, wote 12 wale. Vile vizazi vyao wanavyovizaa wale ndio Waisraeli. Wale vizazi vyao sasa. Wale sasa ndio Bani Israeli. Kwa sababu Kiibrania ile Isra ni abidu. Ile il ili imalizie Israel ni Allah. Yani maana yake ni Abdullahi Kiibrania. Ile Israel maana yake ni Abidullahi. Sasa ile Israeli ni Ibrania, yani ile lugha ya Kiibrania ndio wanatumia Israel. Sasa tukisema Bani Israel maana ni kama vile useme Bani Abidillahi, maana ni kola mja wa Mungu, kola mja wa Mungu. Israeli mwenyewe ni nani? Yakubu alayhi salam, ndio anakusudiwa pale. Tuko pamoja hapa. Sasa watu wengine tuambiana tu, mitume wote bwana wametoka kwa Waarabu, kila mtume ni Mwarabu. Hawa Waswahili, majitu Maswahili kazi yao kufuata fuata tu. Kwanza lazima tutambue mitume wa Arabu walikuwa watano. Muhammad, kuna Ismail, alafu kuna Saleh. Wawili hapa wametoka, lakini kesho tunaweza kaja kuambia. Nadhani huyu sio Hud, Nabiullah Hud. Na wao walikuwa Waarabu automatically, maana Ismaili ni Mwarabu, baba yake ni Ibrahim. Ibrahim sio Mwarabu, wala yule Hajara sio Mwarabu, ila Ismaili mtoto wao ni Mwarabu. Hamjanielewa? Ismaili hayupo hapo. Na 12. Hayupo. Yani pako hivi, huyu Ibrahimu huyu alimzaa Ismail na akamzaa Ishaqa. Ishaqa akamzaa Yakubu. Huyu Yakubu ndo akawazaa hao 12, mmoja wapo Yusufu na Bilyamani. Tu pamoja na wengine wale majina yao ndio ya Kiebrania niliyataja mwaka jana hapo wale 12. Si Shamlan nini, si kufanyaje huko, majina yao ni yale. Yale Shamlunini si nini niliyataja mwaka jana wale watoto 12 wa Nabiullahi Yaqub alayhi salam. Sasa huyu Ishaqa, Ishaqa na Ismail baba mmoja, mama tofauti. Ishaqa mama yake anaitwa Sara. Huyu Sara alikuwa ni mjakazi, Sara alikuwa ni mke wa Nabiullahi Ibrahim. Huyu Hajara Mama yake, mtoto wake ndio huyo Ismail. Yani Ismail mama yake ni huyo Hajar. Huyo Hajar alikuwa ni kijakazi, ni mfanyakazi wa Bibi Sara. Sawa? Ibrahimu kashafika katika umri mkubwa, hamna fursa. Ukitazama na huyu wa Sara naye pia ukimwona ni mzee. Kwa zama zetu huwezi kuzaa, yaani hawezi kuzaa. Na ukubwa aliokuwa nao Ibrahim, akizaa ni bahati nasibu. Yaani kuzaa kama kwa zama zetu ni bahati nasibu, lakini ni ile kwamba katika zama zetu kutazama ule umri wake ni kwamba watu waishi kimazoea tu, lakini unajua hamna jambo hapo. Watu wanaishi tu kimazoea, lakini mume hana jambo, mke hana jambo hapo. Ni mazoea yenyewe, wamezoeana, wakumbatiane tu, ndio wako hivyo tu. Ndio maana hawaoni tabu wao kila siku, wala yani wazee wengi, ndio maana unaweza kumuona alala sana nani huko chumbani huko, lakini alfajiri usikii kwenda kuoga, yeye umkuta twenda msikitini tu moja kwa moja. Basi mwezi mzima tu mbona unaenda msikitini moja kwa moja wewe? Waoga mchana tu, alfajiri uendaje?
Maliza mwenyewe na elimu. Kimaliza wenye baraka
Kwetu sisi havipo hivyo. Hapo sasa tuko pamoja hapo. Sasa hapa tupata huyu Ismaili na Isahaka ni baba mmoja, lakini mama mbalimbali, lakini Isahaka sio Mwarabu. Sio Mwarabu.
Hajar mmoja
Ni hao hao Waibrania.
siwahi
Sasa ule Uarabu ni automatically tu ulikuja, Mungu tu mwenyewe amewawekea hivyo. Na hata ile lugha pia anaweza tu kuizungumza ile lugha ya Kiarabu, yani automatically tu ndivyo alivyopewa hivyo. Sasa Unabillahi Ismaili sasa katika kizazi chake alichozaa, kazaa kazaa kazaa, amekwenda mpaka kafa, vizazi vikaenda mpaka tokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tu pamoja na ndio mtume kapia ni Mwarabu. Sasa kizazi chake cha mtume Uarabu wake watokea kwa Ismaili, ambao Ismaili ni mtoto wa Ibrahimu. Ibrahimu sio Mwarabu, Ismaili ni Mwarabu, na ni mwanawe, hajasingiziwa. Umu mwetu ingekuwa mkizaazaa yule, lakini huyu ni Mwarabu, huyu sio Mwarabu. Ndio imekwenda hivyo tu.
hajapiga kupigiwa.
Umu mwetu ingekuwa ucheka kashapigiwa huo. Sema na anachinja wale ngamia, asema yakhruju minhu nabiyyun arabiyyun sifatuhu kadha wa kadha, sifa zake ni kadha na kadha, akazitaja zile sifa zake. Huyu Nabiullahi Suleiman alayhi salam awaambia watu wake kwamba hapa atakuja tuka nani? Mtume Mwarabu. Wa yu'ti an-nasra ala jamii man adahu, na ataitoa nusra juu ya wote katika wenye kumfanyia uadui, yani atawapa nusra tu, hata ukamfanyia uadui mtume. Mtume baadaye, wewe yule Wahshi si wajua kaenda muua baba yake mdogo mtume, kaenda muua Hamza, sio yule Wahshi kaenda muua Hamza, sawa. Alafu huyu Hindu mama wa Muawiya bin Abi Sufyan, yeye alienda kufanyaje? Akalila hii ni pamoja akalila lile ini, lakini baadaye hawa wamekuwa ni Waislamu, hatuwaingilii huko, Mtume kasameana nao pamoja hapo hatuwezi tukaingilia hata kuwa tukaanza kuwaelezea, na ukielezea elezea, lakini watakashe. Yani elezea lakini watakashe. Yani hata vile unavyosoma kile kisa cha Muawiya unakuta kweli Muawiya mbona akakosea, mbona hapa kuna makosa kweli yamefanyika. Tu pamoja hapo. Yule mama Aisha katika watu ambao mtume aliota kwamba anabwekewa na mbwa. Mtume si aliota kama kuna nani huyu anabwekewa na mbwa katika wake zake katika ardhi ya Hauabe. Akaota akawaambia wake zangu, mimi nimeota katika nyinyi wake zangu kuna mmoja mbona abwekewa na mbwa katika ardhi ya Hauabe.
Sawa? Huyu mtu huyu muovu, au mtu huyu bwana hayuko hivi, hayuko sawa. Siku moja Mama Aisha katika vita vinaumana, vita vya Umana, likaenda mtokea Mama Aisha kwenda akajikuta kwenye ardhi ya Hauab. Ingawaje sasa hapo alipokutwa hamna mbwa, lakini kajikuta yeye katika ardhi ya Hauab. Sasa ndio tuseme kwamba huyu bwana basi ndio hafai huyu, tukaanza kumtusi huyu Mama Aisha kwa hao wanaomtusi. Hatusemi hawa mashia wetu tuliokopo nao, kama wamtusi sijui.
Wao wenyewe
Hawa hawamtaki tu. Kama itakuwa na mtusi nao ni balaa lao wao wenyewe. Hatuwezi tuka ubora waliofikia wao, wewe huwezi. Yaani hata kama wana makosa wewe ya nini? Usiyaingilie, achana nayo. Yaani yatakusaidia nini? Yaani mfano ukielezea kwamba Abubakari kama hivi, wewe atakusaidia nini? Muawiya sio alifanya hivi, atakusaidia nini? Hana atakalokusaidia. Wewe shughulika na ibada zako tu. Wewe fanya ibada, hilo ndio jambo la msingi. Hiyo habari hiyo ya maswahaba wewe achana nayo. Kile kitendo cha Mtume kukwambia la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba zangu, tulia wewe, achana nao. Yaani kwamba usijaribu kumuingilia ingilia vibaya vibaya, usiwachokonoe chokonoe. Tu pamoja hapo. Na kama utawachokonoa madhila yao walioambiana huko, basi jitahidi kuwatakasha. Maana utaambiwa Muawiya alikuwa ni mlevi, nani huyu Yazid bin Muawiya, na alikuwa pia ni kiongozi, lakini alikuwa ni mlevi, afuga majinyani, afuga nini. Ni kweli unakuta vitabu vinaeleza hivyo, wala si kwamba hamna vitabu hivyo. Vitabu vipo bwana vyaeleza, lakini yani kama wewe sasa itakusaidia nini? Wewe ibada yako bwana ya kushinda bwana ukashughulike na ibada za watu waliopita huko, wewe haiwezi kukusaidia kitu. Tu pamoja mwalimu eh? Haya, ngoja tumalizie hapa, tukini tutaishia njiani katika hicho kisa. Itabidi tuishie njiani. Maana mwasema nataka mkatafute futari. Haya, na mimi nikifika dakika 5 mbele mnikumbusha, maana mdomo wangu unaokushika kasi wenda.
Sasa hivi ndio dakika 5 wana saa na nusu.
Sasa tukomee hapo basi. Sio?
weka alama.
Hadha waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu. Wassalamu ala man ittaba'a al-huda.